Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Yawezekana rafiki yangu mwema, muda huu uko ofisini, kwenye usafiri au mahali umekaa, umesimama, ila nafsi yako imesinyaa na moyo wako umejinamia. Yawezekana umepoteza tumaini kwa hilo unalokubaliana nalo kwa sasa. Una maswali mengi yasiyo na majibu, wakati mwingine unajilaumu kwa kumwamini, kujitoa kwako au kumsababishia shida mtu mwema. Yawezekana changamoto unayopitia umesababishwa na yule uliyemwamini, au yawezekana ni makosa yako mwenyewe ya kibinadamu. Yawezekana ulimhukumu kwa namna isiyofaa mtu mwema, unajutia kwa hilo. Yawezekana uliyemwamini amekuingiza kwenye changamoto ya maradhi, kesi, kupoteza au ugomvi na watu wako wa karibu. Yawezekana unawaza bora ulipize kisasi, usirudishe siku nyuma, ujisaulishe, ila haiwezekani kujisahaulisha kwa sababu imeshakuwa hivyo. Unachoweza kufanya ni kufanya mabadiliko kwa kesho yako njema. Yawezekana nisivivae viatu vyako vya mapito, maana au majuto ulionayo, kwa sababu wewe ndiye unajua kwa usahihi umefikwa na nini, upo kwenye hali gani kwa sasa. Ila nakupa pole sana. Naomba nikutie moyo, usipoteze tumaini lako rafiki yangu. Ila umejifunza, umeumia, basi yapokee matokeo yako.